White Mapesa, habari yako kaka?
Poa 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 poa.
Upo kwenye furaha,
Tupo kwenye furaha, tupo kwenye kilele cha furaha kwa sababu timu nzuri inayocheza inatupa furaha.
Hamuogopi nyie Al Hilal?
Hatuogopi kitu gani? Na kati klabu bingwa ni ya kwetu na tumezoea kuicheza, kwa hiyo ni lazima tujihakikishie ushindi.
Hilo pengine kwenu mnaonekana kutokuwa na hofu nalo, lakini mpaka sasa hivi inaelezwa kwenu hamfahamu wageni wenu wamefikia wapi.
Sio wageni kufikia wapi. Sisi tunachohofia kwamba wakiendelea kupata details za Yanga hawatoleta timu siku ya Jumanne. Hicho ndio hofu yangu.
Ukiwa na maana gani? Detail wanazitoa wapi?
Lakini Yanga ni hatari baba. Yanga ni hatari. Wana taarifa kwamba bwana hii Yanga inafanyaga makubwa kupita kiasi. Kwa hiyo mimi nachohofia wasije wakagairi wasilete timu, lakini kwamba wamefikia wapi na wapi, hapana. Mpira dakika 90 na upo kwenye carpet, watu watoke juu, watoke chini, lazima waingie kwa Mkapa na tuweze kuwapiga, shughuli imeisha.
Na kwenda kucheza mechi na Al Hilal mkiwa mna takriban vitu vitatu kama si viwili vipya, kocha mpya, uzi mpya.
Kwanza nipongeze kabineti ya Yanga, inapangilia vizuri na ina mambo ambayo yanaweza yakawa yana kivutio kikubwa sana kwa hapa nchini kwenye mpira wetu. Moja, wameweza kufanikisha kwenda kubadilisha mfumo wa benchi la ufundi kwa kitu ambacho sio rahisi wengine wangetegemea. Unaona, kwa siku ambazo zilikuwa zimebakia na mashindano makubwa tuliyokuwa nayo na pressure ya timu iliyopo, huwezi kwenda kubadilisha kocha kwa haraka haraka, lakini kwetu sisi imeweza kuwezekana kwa sababu uongozi mzuri na management ni nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninafurahia, naweza kupangilia. Juzi tumetangaza jezi, lakini kwa leo hakuna jezi, zimeshaisha zote zimeshaisha.
Zote.
Kwa hiyo iliyobakia wale wanaouzwa jezi 90,000 au 100,000 ni kwa sababu klabuni imeshaisha. Kwa hiyo wale ambao soko huria ndo wanaendelea kuuza, lakini kwa klabuni tayari soko na jezi zimeshaisha, na hapa tulipo tumeweza kuwasogezea huduma za tiketi jua kwa jua. Angalia jua lilivyokuwa kali, lakini kwa sababu tunawapenda wananchi wenzetu, tunawapenda Yanga Afrika, ndio maana tumewasogezea huduma ya kukata tiketi mapema, twende tukaujaze uwanja.
Upande wa pili pia nao wametoa uzi mmoja kati ya uzi jezi kali pia ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana mtandaoni.
Naam. Inawezekana zikawa jezi kali kama wanavyozungumza mtandaoni, lakini wenyewe ndio wanaozungumza mtandaoni. Lakini ukiangalia soko la jezi na jinsi ilivyokuwa soko, wametoa jezi sio nzuri. Mimi ni mtu wa michezo, jezi zao sio nzuri kwa sababu mfumo waliotumia, wametumia waloko material, quality hamna hata moja. Vitu kama hivi, jezi zetu sisi zina AC, unaona?
Hiyo ndio AC.
Yaani AC hapa sasa hivi sina jinsi joto, nikiwasha tu AC namna hii tayari naanza kupumua, lakini hapa ipo AC.
Kwa hapo namba hapo hamna AC Namba ngapi?
Nikitoa hivi ipo AC. Ina maana hapa nimeshawasha AC. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze mwanasheria Ngoi, amekuwa mbunifu wa kupita kiasi, yani mpaka inakera sasa, kwa sababu kitu anachofanya ni kikubwa sana. Lakini kwenye upande wa kule wa pili wa ndugu yangu Sanda amerudisha kitu kile kile, alichobadilisha tu ni ile kola ya katikati, na ile kama ingekuwa inaweza kutoka, mashabiki wa Simba ambao ni watani zangu kabisa wote wangeing'oa ile kola, lile kola la hapa hivi, yani kama matangazo ya chandarua.
Lakini wao wamesema uzi wao wameridhika nao mkali.
Wameridhika nao kwa sababu ni klabu yao, lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika wamewarudishia, hawatendei haki. Yani huyu mzabuni wa jezi za Simba hawatendei haki. Ile klabu sio labda useme ni changa, klabu ni kubwa, ndio maana tunaenda kukinzana kwenye masoko, kwenye utani kama ubingwa, lakini kitu anachoenda kutolewa ni low quality. Kwa hiyo hicho nacho kimeenda kuwafelisha zaidi.
Mapesa, wakati mnaelekea katika mechi yenu jana katika mchezo mmoja kuelekea mchezo wa NBC kulitokea vurugu kati ya baadhi ya viongozi wa Pamba ambao walielezwa hivyo na Simba Sports Club, lakini kitu ambacho watu wengi kiliwashangaza ni nyie kuhusishwa kwenye lile swala.
Mara nyingi sana
Inaonekana kama mnacheza sana mechi za wenzenu.
nimekuwa kipaumbele sana kupinga mambo haya ya imani za kishirikina kwenye mpira. Alafu pia kama ingekuwa inawezekana, ndio kwenye sheria zipo ngazi za mpira ambazo zimesababisha kwamba tunakuwa na uhuru sana kwenye mpira kwamba serikali isiingilie, lakini vitu wanavyofanya wenzetu ni kuhatarisha amani yetu.
Sawa, yani kama ni mhalifu basi ni mchukuzi wa mali za mtu, kwa sababu wanaingiza ushirikina na wanapotosha amani. Angalia, wamemtaki mkuu wa mkoa ambaye kachaguliwa na rais kwa pale Mwanza, ikionyesha kwamba amekiuka au amefanya vitendo vya ambavyo sivyo. Kwangu mimi niseme kwamba kama ingekuwa inawezekana itungwe sheria ya kuwaadabisha hawa watu wote wanaokiuka sheria za mchezo na kuziingiza kwenye makosa ya kijinai. Imekuwa ikipelekea kwamba watu wanakosa amani. Hawa ndio wanavunjaga viti, ndio hawa wanapigaga marefa, hawa ndio kila siku wanalalamikia huyu refa mbovu, huyu hivi. Uwezo wa uwanjani hawana. Ndio maana kila inapokutwa leo wanaanzisha dosari. Simba uwezo wa uwanjani hawana, wanaanzishaga vurugu au wanaanzishaga dosari fulani ili ionekane kwamba hapafai.
Wanatafsiri kwamba issue ya jana wao ndio wameanzisha.
Wameianzisha kwa sababu gani? Pale wenyewe ni wageni, wenyeji ni Pamba. Kwa hiyo uongozi wa Pamba ulitakiwa au chama cha mpira wa Mwanza kilitakiwa kitoe mfumo ambao ni mzuri kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi, lakini wameparamia tu, wameingilia geti lingine na walivyoona gari zinazolinda usalama basi wakawa wanapelekea kwamba mkuu wa mkoa akawavamia. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninaenda kukemea au natoa rai kwa hawa wanaovunja amani ya mpira wetu. Mpira wetu sasa hivi umetoka kwenye hamasa ya utani kama Simba na Yanga na timu zingine, bali imejengeka chuki. Yaani ukiona mtu kavaa jezi ya Simba unamuona kama adui kutokana na matendo yao yanayoendelea mabovu.
Mapesa kuelekea mechi hii amekabidhiwa Dube, mchezaji ambaye mashabiki wa Yanga kuna wakati mnaonekana kama kumlalamikia. Unaiona nafasi ya Dube kwenda kujitakasa, tunasema hivyo, kuelekea kuanzia kwenye mechi ya Al Hilal?
Kweli Dube kasajiliwa kwa ajili ya kushinda, na niwe mkweli na mwazi, performance yake imekuwa ni ndogo kwa kuto kufunga, lakini uwanjani amekuwa akisapoti sana. Ni mtu ambaye anaweza akaingia dakika 20, lakini zile touch za mwisho za final za kwenda kushinda anagusa zaidi ya 5, lakini hafanikiwi kuweka goli. Hayo tumeshayagundua mapema na wachezaji wetu wote sasa hivi tumeweka mikononi mwa Mungu ili waweze kwenda kusafishwa, kwa sababu hii kitu inayoendelea ni kwenda kudhoofisha vipaji au mpira wa Tanzania. Dube kama Dube akiwa haperform vizuri, jiulize yupo kwenye klabu gani na klabu hiyo anacheza makombe gani? Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa inatuumiza. Mchezaji anayecheza klabu bingwa anayewakilisha nchi alafu anakuwa na tuhuma mbovu mbovu za namna hii.
Okay, bana, anaendelea kukumbusha tu kwamba bana madozi ni huru tu kuweza kujipatia ile tiketi yako au sibane.
Ndio maana tumeona tumpe mechi nzito na nina uhakika atashinda, na hilo jina la kwamba Dube ni mdhaifu kwenye kushinda basi litatoweka na atakuwa sawa.
Sogea hapa kwenye gari yetu matangazo kwa shilingi 3,000 tunaipata ile mzunguko, kwa shilingi 10,000 tunaipata hapa, kwa shilingi 20,000 pamoja pia na shilingi 30,000.
Tunamwamini na ni mchezaji wetu, ndio maana tumeshampa jina la Dube Day ambalo anaenda kuibeba mechi ya klabu bingwa.
Sasa cha kufanya basi sogea hapa, wakazi wote Buguruni kama ni mtoto Jangwani ama ni mwananchi pia, basi tunakutana hapa usibane.
Mapesa, neno lako kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal, mchezo wa makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mwananchi sogea hapa, na uzuri kwamba ni tarehe 26 Jumanne tunaita Dube Day, yani tunamuua Al Hilal Club huku tunacheka usibane.
Kwanza wajue ushindi uko mikononi mwao.
So make sure kwamba unakamata tiketi yako kwenye hii hapa.
Ushindi haupo kwa Engineer Hersi ambaye ni president, wala kwa GSM ambaye ndio kama mdhamini, wala wadhamini wengine, bali ushindi upo kwa mwananchi, ushindi upo kwa mwanachama, ushindi upo kwa mshabiki wa Young Africa.
Sogea kwenye gari yetu matangazo, ambayo ni shilingi 3,000 tu, wacha mzunguko usibane. Hebu sogea hapa leo, siku leo uweze kupata tiketi yako mapema kabisa, usitake usumbufu wa siku hiyo bana, itakuwa mambo ni mengi sana.
Hiyo ndio inayopelekea sisi kupata ushindi. Ushindi huu tutaupata wapi?
Sasa inakuwa ni vizuri zaidi kuweza kukamata tiketi yako.
Tukienda kujaza uwanja kwa Mkapa.
Cha kufanya ni kuweza kusogea kwenye gari yetu matangazo hapa, shilingi 3,000.
Twende tukaanikize tupate ushindi kwa kupitia wachezaji wetu 11. Kwa hiyo hilo kwetu sisi tumeona kwamba tuweze kuvalia njuga kukumbushana.
Kumbuka ni mzunguko, lakini pia kumbuka shilingi 10,000 unaipata hapa, shilingi 20,000 pia unaipata hapa, pamoja na shilingi 30,000.
Kwangu mimi kama shabiki nguli, nawaambia mashabiki wa Young Africa tukate tiketi, tiketi zetu ndio ushindi wetu siku ya tarehe 26.
Tunakutana tarehe 26 pale, inapigwa la mbungi zito kabisa, Dar es Salaam Young Africans. Bana, tunamfunga ndani nje Al Hilal Club, au sio bana?
Vipi kuhusiana na ticha mpya, kocha mpya tunaye pale Mjerumani,
Sasa cha kufanya wahi tiketi yako mapema hapo kwenye gari yetu matangazo.
Anaitwa nani?
Twenza DJ.
Kocha anaitwa nani?
kocha wa Yanga Ramovic?
Let's go. Hey.
Ramovic. Jina lenyewe ni gumu, jina la kizungu, jina la Kijerumani. Kwa hiyo ninaamini kabisa ana uweledi mpira sana, ana uzuri sana wa mpira.
Hey.
Kwa hiyo kwangu mimi ninampa big up. Kitu cha falsafa ya kwanza aliyoingia nayo au mfumo wa kwanza, discipline. Siku zote kama unaidharau kazi yako, huna heshima nayo, hata kama wewe umeajiriwa kupitia MP au kupitia chombo gani cha habari kama hivi, kwamba kama usipokuwa na heshima na hii kazi lazima itakuletea matokeo mabovu.
Twende.
Kwa hiyo alipogundua kwamba heshima hamna ndani ya klabu ya Yanga hususan wachezaji na vitu vingine, akasema nitajenga discipline, kila mmoja aheshimie kazi yake ambayo anaenda kuifanya. Kwa hiyo namuona kocha huyu kutuletea mafanikio, maana nguzo ya klabu ni heshima, kuheshimiana na kuheshimu kazi iliyowaita.
Lakini mtani anasema huenda mkapata tabu sana kutokana na ugeni wa kocha huyu, hafahamu kitu kuhusiana na wachezaji.
Hafahamu kitu, lakini hao wanaozungumza hawajui mpira. Yule kocha kaja kocha mpya, lakini ndani ya kocha kuna manager wa timu ambaye anaishi na wachezaji, anakava na wachezaji. Kwa hiyo hivyo vitu vinavyosababisha kwamba timu iweze kuperform vizuri au iweze kushikamana vizuri, hususan mpangilio mzuri wa cabinet au benchi la ufundi ambalo halijavunjwa kwenye kiwango kikubwa. Aliyetolewa ni head kocha pamoja na kocha msaidizi ambaye alikuwa ubavu wake, lakini manager wa timu, kocha wa viungo na kocha golikipa bode wapo. Inawezekana hata kwenye mechi ya kesho kutwa ikawa busara kwa kocha asitumike sana kupanga kikosi, wakaendelea kupanga wengine kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu. Mimi kwangu hilo nauona ushindi mkubwa kupitia huyu kocha.
Shukrani sana.
Asante sana.